Tuelekee Meru kwa mwanahabari wetu George Maringa akiwa na taarifa kuhusu utoaji wa huduma za matibabu.
Shughuli zinaendelea hapa katika zahanati ya Kinoru karibu na uwanja wa michezo wa Kinoru pale ambapo kampuni ya Safaricom imeandaa matibabu ama matibabu bila malipo kwa wakazi hapa, ikiwa ni ile tunaweza kuita kwa Kiingereza free medical checkup. Na hayo yote yameanza mwanzo wa juma hili pale ambapo kulikuwa na ile tunaweza kuita talent search ama maonyesho ya talanta ambayo yatamalizika ama shughuli yote kilele chake itakuwa siku ya Jumamosi pale ambapo wasanii mbalimbali wataweza kuimba nyimbo ama kutumbuiza katika ukumbi wa Kinoru, ikizingatiwa kwamba hiyo siku ndipo kutakuwa na ile inayoitwa Safaricom Twaweza Live Concert itakayofanyika. Na kwa moja kwa moja nitazungumza na Daktari Karuga ambaye yuko hapa aweze kutuambia mengi kuhusiana na matibabu haya ya bila malipo kwa wakazi yanayotolewa ama yanayotuzwa na kampuni ya Safaricom. Asante sana kwa kuungana nasi. Kwa ufupi, unaweza kutueleza ni matibabu yapi ama ni shughuli zipi zinazoendelea katika hema mbalimbali hapa nyuma?
Okay. Asante sana. Venye mmesikia, hii ni free medical camp. Tunapeana matibabu bila malipo yoyote, na jinsi shughuli zinaendelea, tunafurahia kwamba watu wamefika kwa wingi, na ukishafika pale kwa geti yetu, tunaanza na ile inaitwa registration. Tunakupatia namba ndio kuwe na mpangilio mzuri wa kuona hawa wagonjwa wote tunaona leo. As you're waiting to be seen by the clinicians and the doctors we have, kuna ile information, medical information, kwa sababu tunajua ya kwamba siku hizi preventive and promotive health services are more important than curative. Na vile tunaona ile magonjwa inaitangwa non-communicable diseases imeanza kuongezeka, na ndio tunataka kupatia watu the health messages so that they can know how to prevent, how to have a proper lifestyle, ndio wasipate hizi non-communicable diseases such as blood pressure and diabetes. Ukishatoka hapo where we are having the health talk, unaenda unapimwa your height and your weight. Tuna calculate kitu inaitwa BMI. Hii inakupatia kulingana na ule urefu wako, it gives you the required weight that you should be having, yeah? Both a minimum and a maximum where you should be lying. Ukishatoka hapo, there is a tent here we are doing the blood pressure measurement as a screening procedure, because we know that hypertension, ile high blood pressure, is a silent killer. Unaweza kuwa pale na haujui kama uko na hiyo ugonjwa ndani yako, because dalili zake zinaweza kuwa they don't exhibit themselves so well, yeah? So tunapima wewe blood pressure. Once you leave the blood pressure tent, tunaenda tunapima wewe sukari. We take your blood sugar level. After that, we have so many clinicians that are treating the general medical condition. Ugonjwa yote ambao uko nayo, kuna madaktari hapo wanakuona. Ukishatoka hapo and you need a specialist care, especially a dentist, an ophthalmologist, a diabetologist or any other specialist that we have here, unaelekezwa kwa hiyo hama and you're able to be seen. Once
Na tamati ni ipi haswa?
Tamati ni hadi jioni. Yeah, tutakuwa hapa hadi tushughulikie ule the last patient to be here. Ukishatoka hapo, umeona na madaktari wote wamekuandikia dawa, you end up here at our pharmacy ambao tume provide free medicine and medication, unaweza kuwa nazo nyumbani. On top of that, kuna zile tunaita screening, especially of the cancers ambao zimewatusumbua sana in this society of ours. We have cervical cancer screening, we have breast cancer screening, we have prostate cancer screening, all that we are doing here. So we are trying to have a complete medical checkup for the people around here. Yes.
Asante sana. Huyo amekuwa ni Daktari Karuga akitueleza mengi, na nitaomba ujongee hivi. Nitazungumza sasa na mkazi wa kaunti ya Meru ambaye bila shaka amepokea matibabu haya, na asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Naomba uniangalie, tuambie jina lako.
Naitwa Monica Gaseri kutoka Meru.
Na wewe umekuja hapa umepokea matibabu gani?
Nimetibiwa hii kitu imefura hapa na tumbo na kichwa hata mgongo.
Na matibabu umeonaje? Umekaa kwa muda upi?
Sana. Tumeenda kila pahali na tunaangaliwa. Kila pahali mtu anaingia anaangaliwa.
Na mwishowe umepokea dawa?
Nimepatiwa ndawa.
Hata watoto nilikuwa nao na hata hao wameangaliwa hata macho na wamepewa mandawa.
Na hayo yote ni bila malipo.
Ni bila malipo.
Naam, asante sana Ombo. Huyo amekuwa ni mkazi wa hapa Meru, na bila shaka ni shughuli ya matibabu bila malipo hapa kwa wakazi, na itakuwa afueni kwao, manake magonjwa kama vile kisukari na utepetevu wa damu vile vile ni magonjwa ambayo yamekithiri hapa katika eneo hili, na wataweza kupokea matibabu na vile vile dawa bila malipo. Na la msingi kutaja pia kwamba Wambua, haya yote kilele chake kitakuwa ile concert itakayokuweko katika uwanja wa michezo wa Kinoru uliopo hapa mbele yetu. Na pia vile vile kutaja kwa watazamaji wetu ni kwamba taarifa za saa 3 leo usiku ambayo ni KTN Friday Briefing na Betty Kyallo zitafanyika moja kwa moja kutoka uwanja wa michezo wa Kinoru usiku wa leo. Kwako Wambua.
Naam, asante sana George Maringa. Mtazamaji ameweza kuarifu kuhusiana na taarifa ambazo zitakuwa pale usiku wa leo naye Betty Kyallo, na hivyo basi usiku